Atakayeishi katika mapenzi ya Mungu asifanikiwe hata siku moja. Na mtu akiishi kwenye mapenzi ya Mungu, Mungu anakuwa pamoja na yeye. Na anatembea katika mapenzi hayo, Mungu anaendelea kumbariki. Katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 10, tunapata mfano mzuri kupitia Ayubu. Ayubu ni kati ya watu ambao wametembea katika mapenzi ya Mungu, na alitembea katika mapenzi ya Mungu kikamilifu. Kwa nini kikamilifu? Kwa sababu hata wakati ule wa taabu yake, shida yake, alisimama na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Mstari wa pili, mstari wa 7, sura ya 2 mstari wa 7 mpaka ule wa 10. Neno la Mungu linasema, basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia, akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa unashikamana na ukamilifu wako? Umkufuru Mungu ufe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, basi tusipate na mabaya? Kama mambo haya yote, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Baba, ninakushukuru. Asante kwa sababu ya wema wako. Wewe ni Mungu wetu. Tuko mbele zako asubuhi ya leo. Tunahitaji neema yako, tunahitaji mkono wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji utukufu wako. Neema yako ikaonekane juu ya watoto wako, ukamsaidie kila mmoja Bwana, ukamfunike kwa damu yako ya thamani kuu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Simama na watoto wako, ukawashike kwa mkono wa kuume wa haki yako. Baba, usimpungukie yeyote aliyekuja mahali hapa. Naomba kutana na haja mioyo yao kupitia jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Hizi ni habari za Ayubu. Ayubu alikuwa mtu tajiri, ni mtu aliyefanikiwa sana. Alikuwa na kila kitu katika maisha yake, na hakuwaza kama historia ya maisha yake ingebadilika siku moja. Lakini siku moja ikatokea Ayubu akajikuta kwenye majanga mazito, majanga ambayo huenda hakufikiri katika maisha yake, majanga ambayo hakuona kama yangeweza kumpata, lakini akakutana na hayo majanga. Kwa nini Ayubu akutana na hayo majanga? Sio kwamba Ayubu ametenda dhambi, kulikuwa na kusudi la Mungu. Kuna mahali Mungu alitaka kumfikisha. Bwana asifiwe. Kuna mahali ambapo Mungu alitaka kumfanya nini? Kumfikisha. Na katika kutaka kumfikisha, Mungu akamwacha mikononi mwa shetani. Na ujue hata na shetani mwenyewe alijua huyu jamaa haingiliki. Na Mungu alikuwa anahojiana na Ayubu na shetani kuhusu Ayubu. Vikao vyao wakikaa wakikutana, anamhoji shetani kuhusu Ayubu. Maana shetani siku zote mzururaji. Na kwa sababu mzururaji anatafuta, anazunguka kama simba awameze watu. Wakati akitoka katika mizunguko yake, wengine wanasema mishele, wana sijui misele sijui, ametoka huko na huko. Wakati anatoka huko na huko, anakutana na Mungu. Mungu anamuuliza, umetoka wapi? Anasema nimeenda kuzunguka huko na kule na huko, nimerudi. Anamwambia, hey, huko umeona nini? Umemwona Ayubu? Mtumishi wangu, mkamilifu, mwelekevu. Asema sio kwamba ni mwelekevu, lakini ni kwa sababu wewe umemzingira sana. Kwa hiyo ana amani tele, ana furaha tele. Kwa nini sasa asiishi hivyo? Ayubu ni kweli alikuwa mtu mwelekevu, amemwamini Mungu. Ili kuonyesha ubabe, Mungu akamwambia hapana, sio kwa sababu ana mali, sio kwa sababu ana afya njema, sio kwa sababu ana familia bora. Ananipenda kwa sababu amenipenda kwa moyo wake wote na ananijua mimi.
Ambia hamna, ukitaka kuona Ayubu hakupendi, nenda gusa mali yake, gusa mwili wake, gusa watoto wake, utaona. Na walijadiliana hayo kwa zamu, na yakatokea kwa zamu, na yakatokea katika mwelekeo wa Ayubu. Bado Ayubu akasimama, akashikamana na Mungu, akatembea katika mapenzi ya Mungu, akatembea na Mungu wakati wa majaribu yake. Wamekuja watu wa karibu. Wale watu wa karibu walipokuja wakamshutumu Ayubu, wengine marafiki zake kabisa wametoka kule alikokuwa ameishi, lakini wamekuja kumwona, na walipokuja wakamwona amejaa vidonda, hafai, hawezi kuvaa nguo, hali yake mbaya. Biblia inasema akakaa majivuni akiwa na kigae cha kujikunia, maana mwili wote ni usaha. Amekaa kwenye majivu kwa sababu usaha ule anapoutoa mwilini mwake anaukoroga na majivu ili inzi wasiendelee kushambulia, kwa sababu inzi huwa hataki majivu pia. Chochote kilichochanganyikana na majivu imekuwa kemi, hataki. Kwa hiyo anakaa kwenye majivu ili angalau apate nafuu fulani kutoka inzi na wadudu ambao wanaharibu afya yake. Amekaa hapo maisha yake yote, na akawa anahangaika katika maisha hayo ya majanga. Akiwa hapo anamsihi Mungu, wanakuja watu, badala ya kumtia moyo hakuna aliyewahi kumtia moyo. Wale ndugu walipokuja, watu ambao wamekuja kina Elifazi walipokuja, Biblia inasema walikaa siku 7 bila kumsemesha na haongei nao, wanaangaliana wote. Na katika kuangalia, wengine kama vile wamepata maono wakaanza kumshutumu. Maana Ayubu analalamika, anasema Mungu, sijakukosea, kwa nini nakaa katika hali hii? Wakati Ayubu analalamika, wao wanamwangalia. Mwisho wakafungua vinywa vyao. Katika kufungua vinywa vyao, sio vinywa vya kumjenga, sio vinywa vya kujenga afya yake, sio vinywa vya kujenga imani yake, ni vinywa vya kumvunja kabisa ili aishie afe. Wanamwambia wewe unajidai mwenye haki, eti Mungu anakuonea. Lini Mungu amemwonea mtu? Wewe una madhambi na malaana, hayo yamekukabili. Unatakiwa ukumbuke laana, mahali ambapo umelaaniwa na mahali ambapo umekosa, ukumbuke. Hivi ndivyo watu wanavyofanya. Unapopita katika mazingira fulani, hali yako inapobadilika, afya yako inapokuwa njema, unajikuta afya yako haiko sawa. Kila mtu ana neno juu yako. Pale ambapo mali yako inageuka na kuharibika, kila mtu ana neno juu yake. Lakini tembea katika mapenzi ya Mungu. Ukitembea katika mapenzi ya Mungu, Mungu kuna mahali atakupeleka, kuna mahali anaenda kukukalisha. Haleluya, haleluya. Wakamshutumu. Sikiliza nikwambie, wanadamu wote duniani hakuna mwenye mawazo jema kutoka kuhusu mwingine. Mtu ana mawazo jema kuhusu yeye, hata kama ni mwenye dhambi anajihesabia haki, hata kama anafanya vibaya, anapokutana jambo fulani analia, lakini sio kwa ajili ya mwingine. Ni mtu asiye kugeuka siku zote, aliyesimama katika haki kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya mali zako, kwa ajili ya watoto wako. Ni Yesu mwana wa Mungu peke yake. Huyu amesimama imara kwa ajili yako, wala habadiliki. Haleluya, haleluya. Ayubu wakamsuta, wakamsema vibaya. Ayubu akang'ang'ana mbaya sana. Tumesoma pale, anakutana na kauli ya mke wake asubuhi moja au jioni moja, haijaandikwa, lakini kuna muda amekutana na kauli ya mke wake, amemtokelezea, akamwangalia Ayubu ananuka, mwili wote usaha. Hapo analalama kwa Mungu, Mungu nisaidie. Alafu mwanamke anakuja. Kumbe yule mwanamke alikuwa anajua huyu jamaa ni mkamilifu na ameshikamana na Mungu. Akamwambia Ayubu, mpaka leo na hali hii unashikamana na ukamilifu wako na hali hii, mkufuru Mungu ufe. Ayubu hakubadilishwa na sauti ya mke wake. Ona mtu anayetembea katika mapenzi ya Mungu. Adamu alibadilishwa na sauti ya mke wake. Anania alibadilishwa na sauti ya mke wake. Lakini Ayubu hakubadilishwa na sauti ya mke wake. Akasimama imara pamoja na majaribu hayo, pamoja na mwili kujaa maupele, pamoja na watoto kupotea, pamoja na ngamia kupotea, Maisha yako usijikanganye, usijikanganye hata kidogo. Majaribu yako sio mwisho wa maisha yako. Kuna maisha baada ya majaribu. Hata kama yanachoma kama moto, hata kama unapita kwenye maji mengi, baada ya moto huo, baada ya mafuriko hayo, yako maisha, maisha yaliyotukuka, yaliyojaa matukufu, yaliyojaa nguvu za Mungu yapo. Usitembee kama vile mtu ambaye maisha yake yanaishia hapa duniani. Maisha yetu hayaishii hapa. Japo katika maisha haya Mungu anatubeba, Mungu anatupeleka tunakotaka, anatembea na sisi, lakini angalia, kuna maisha ya milele, maisha yaliyojaa nuru, maisha yaliyojaa utukufu, maisha yanayowaka kama moto, maisha yanayowaka kama mwali wa moto yako mbele yako. Bwana asifiwe. Ayubu akang'ang'ana na Bwana, na wakati wote Mungu akitaka kumtukuza mtu, akataka kukupandisha, lazima akupeleke kwenye tanuru fulani. Hakuna kupanda tu, lazima ufanye mtihani. Ninyi wote mlisoma, wengine wamesoma kuanzia la kwanza mpaka la saba, na inapofika wakati wa kuvuka darasa lazima kuna mtihani kabambe. Mwanzoni hapo katikati kulikuwa na mtihani wa kutoka darasa la pili kwenda la tatu, na watu walikuwa wanarudia darasa, si ndio jamani? Wanarudia darasa, alafu kuna darasa la kutoka mwaka wa tatu mpaka miaka 7, watu wanapimwa, alafu unapiga mtihani. Sasa la darasa la saba ni mbaya, hakuna kurudia. Ukifeli utakuwa umepiga chini, si ndio? Lakini Mungu anatusaidia, watu wanafaulu. Hapa nilikuwa napiga mahesabu, kuna watoto wa form 5 wanaoenda form 5 wapo hapo hapa, wakwenda vyuo wapo hapa, na ninatamani tuwaombee hawa wawe wabunge wa kesho, wawe watu wenye hatima njema ya kesho, na inawezekana kwa jina la Yesu. Hakuna lisilowezekana. Baadaye tutafika mahali ambapo unaweza ukajinenea na Mungu akafanya kama unavyojinenea. Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, kuna mambo mengi Mungu anayo kwa ajili yako. Tena yako mengi yako kwenye meza ya Bwana, na ameandaa kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Yako kwenye meza ya Bwana. Alafu meza ya Bwana haiko mbali, iko mbele ya macho yako hapa. Kinachotakiwa ni macho yako ya rohoni yafunguke, yaone meza yako. Kwenye meza yako kuna hela, kwenye meza yako kuna afya, kwenye meza yako kuna familia, kwenye meza yako mume wako yuko kwenye meza yako, mke wako yuko kwenye meza yako. Wale wanaosema mimi siolewi, wale wanaosema mimi sioi, wanawake hawanitaki, juu ya meza yako yuko mwanamke aliyeumbwa kwa ajili yako. Juu ya meza yako yuko mwanaume yule aliyeolewa, aliyetolewa kwa ajili yako. Open your spiritual eyes. Ukifungua macho yako ya rohoni yataona kila kitu cha maisha yako kiko open, kimewekwa na Bwana. Anachotaka utembee kwenye mapenzi yake. Ukitembea kwenye mapenzi yake, hapo hautapotea. Isaya inasema wale watu niliowaita, wale watakatifu, wajapokuwa wajinga, kwenye njia hiyo hakuna kupotea, kwenye njia hiyo hakuna kupotea. Kwende mali yako, kuendea mali yako, kuendea masomo yako, kuendea cheo yako, kuendea mafanikio yako. Haihitaji kusoma, haihitaji kuwa na elimu, kunahitaji uwe na macho ya rohoni ili Mungu akupeleke mahali ambapo baraka zako ameweka. Haleluya! Kama ni masomo, kama ni kazi, haihitaji elimu ya kawaida, unatakiwa usome, lakini kuna baraka zako tayari imeshawekwa, watu wa hatima yako tayari wameshawekwa, wakukushika mkono, wakupeleke mahali ambapo Mungu anataka. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Ayubu pamoja na mateso yote, pamoja na shida yote, sura ya 42 Biblia inasema, sijui mstari wa 30, Mungu akabadilisha uteka wa Ayubu. Hebu soma mstari wa 32, 30 kama sijakosea, sijui. Mungu akabadilisha uteka wa Ayubu. Ayubu alikuwa ametekwa.
Ayubu 42 sura mstari wa 10.
Soma.
Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu Mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea ndugu wote waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtuliza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana alioleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu, na kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu.
Asante. Unaona hiyo? Sikiliza. Haijalishi wakati unapopita katika mazingira fulani wanasemaje. Haijalishi hawakuunga mkono. Haijalishi wasemaje, lakini itafika mahali ambapo hakuna atakayeongea. Wangetaka kuongea, wanatafuta maneno walioyatoa. Kila mtu anataka ayameze maneno yake, ayarudishe tumboni kwake. Yale yote waliyoyanena, kila mtu anataka yarudi tumboni kwake ayameze. Lakini maneno ni upepo, yakitoka yametoka, yakienda yameenda. Ndivyo inavyokuwa. Biblia inasema Mungu akabadilisha uteka wa Ayubu, akamfanya kuwa mtu mkuu, akamrudishia kila kitu mara mbili. Biblia inasema wale ndugu waliokuwa wanajuana naye, ambao siku zote wameona ni mgonjwa, siku zote wameona wa kushindwa, amehukumiwa, amelaaniwa, Biblia inasema wote wakaja. Kuna wakati Mungu atakutenganisha na watu fulani kupitia hali unayopitia, ili wasogee mbali, ili waone utukufu wa Mungu. Usiwachukie, ni kwamba Mungu anataka kukuinua, anataka akutukuze. Wanasukumiwa mbali na matatizo yako. Una shida hawakusaidii, una shida hawakuoni, unawasemesha wanasema laana, unawasemesha wanasema huyu wakufa. Usijali, wamesogea mbali, tembea katika mapenzi ya Mungu. Wakati uteka wako ukibadilishwa, wote watakuja. Wale waliokusema wanakuja wakiwa wanatembea namna hii, hawatembei namna hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, anapofanya Mungu siku zote watu wanatembea hivi, wanakuendea, wanakuendea, wanatembea hivi. Baba, pole, hatukujua, kumbe ilikuwa hivi, sasa imekuwa hivi. Hawatembei namna hii wakati Bwana amefanya. Hawakuendei wakitembea namna hii. Maana wamemwona Bwana. Bwana amewanyenyekeza. Wanatembea wakiwa wameinama, sio wanainama kwa sababu wanakuhurumia, wanainama kwa sababu ya aibu kwamba walikusema vibaya, wanatafuta namna ya kurudi. Haleluya, haleluya, haleluya. Glory to be God. Hivi ndivyo Mungu anavyofanya kwa watu wake. Biblia inasema Mungu akabadilisha. Uteka ulipobadilika, wamekuja kutoka mashariki, wamekuja kutoka kaskazini, wamekuja kutoka kusini, wote wanakutana kwa Ayubu. Inasema kila mtu alimletea kitu, wengine dhahabu, wengine vitu vya thamani, wengine fedha, wakaleta kwa Ayubu. Ayubu anakusanya vitu, vitu vinakusanywa kutoka kaskazini, vinakusanywa kutoka mashariki, vinakusanywa kutoka kaskazini, kwa sababu uteka umebadilika. Haleluya, haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Hii ya Ayubu nimeipenda. Uwe na kesho iliyong'aa, nimekutabiria uwe na baraka iliyong'aa kwa jina la Yesu. Pokea wale waliokushutumu, wale waliokushutumu waje mbele zako kwa magoti, wakinyenyekea, wakiona utukufu wa Bwana. Inatokea kwako, inatokea kwako. In the mighty name of Jesus, you receive lack of Jenga uhusiano wako na Bwana. Jenga uhusiano wako na Bwana. Uwe kama zabibu na tawi la zabibu. Jiunganishe na Bwana. Ukijiunganisha na Bwana, mambo kadhaa hutokea. Jambo la kwanza, pale ambapo unajiunganisha na Bwana, Mungu atafungua milango mbele yako. Atawainua watu hatima yako mbele yako. Warabashadarabako. Katika jina la Yesu, Mungu awainue watu wa hatima yako. Mungu awainue watu wa hatima yako watakao kushika mkono. Mungu awaamuru kutoka pale aliko, aamuru fedha kutoka kaskazini, aamuru fedha kutoka mashariki, aamuru fedha kutoka kusini. Fedha zote zikujilie kwa jina la Yesu. Pokea. Oh! Ni jambo gani lisilowezekana? Ni jambo gani lisilowezekana? Yesu ni mfalme wa wafalme, amejaa dhahabu, amejaa fedha, amejaa uzima wa milele, amejaa kila aina unachohitaji. Juu ya meza yako kuna baraka za Bwana, kuna mambo ambayo Mungu ameyaweka, kuna mambo ambayo Bwana ameyaweka. Ni wewe, macho yako yaone, macho yako yaone. Uponyaji wako uko juu ya meza yako, uponyaji wa miguu yako iko juu ya meza yako, uponyaji wa tumbo lako iko juu ya meza yako. Iendee meza ya Bwana, iendee meza ya Bwana. Bwana amepanga vitu vyako juu yake. Uweza wa kimungu utembee. Kwa Yesu.